Alhamdulillah. Alhamdulillah al-qail fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail law ta'lamu ummati ma fi ramadana latamannaw an takuna as-sana kulluha Ramadan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas wa ya ayuha al-mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Kubwa kwa wakati kama huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi ni miongoni mwa waja wake ambao tumeitikia wito wake na tukakusanyika pahala hapa patukufu. Haya yote ni kwa ajili ya uwezo, fadhila na kudra zake kwetu. Ni haki yetu tukasema alhamdulillah. Lakini pia nachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye haya tumeyapata kutoka kwake kwa mafundisho yake na maelekezo mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, nichukue nafasi hii adhimu kuwahusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake, tufanye ni njia, daraja, nyenzo ya kutufikisha sisi katika daraja ya uchaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi miongoni mwa waja wake wema wanaomcha. Ndugu zangu, bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndiyo sayyidu shuhur, bwana wa miezi yote, mwezi ambao kwetu sisi ni zawadi watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwezi ambao ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kufunga, na akayasema hayo wazi